Ha!
Mwalimu,
Mwalimu mkubwa Kenya nzima.
umemwona mwalimu wetu wa Nakuru ameingia. Mwalimu wetu wa Nakuru.
Alafu
Njoo msalimie.
mwalimu, naomba hii microphone niachilie kwa dakika 3 ama 5, nimkaribishe kwanza aje tupate kumsalimia. Huyu anaitwa Nassor Hamis Mwana Ndanda kulala njaa. Niona bwana sukuma wiki nzima bila hata chumvi. Muhadhiri mkubwa kabisa wa kimataifa. Waislamu watukufu, huu ni mhubiri wa kimataifa tena wa zamani, katika wahadhiri walio na heshima na walioheshimiwa na Waislamu, Wakristo mpaka na serikali.
Tena wa zamani sana.
Mmoja ni huyu. Karibu Mheshimiwa Nassor. Unajua tukikuona hapa sasa sisi tutashikaje maiki? Hatuwezi kushika maiki, lazima tukupatie maiki. Karibu bwana. Alafu huyu si unamuona, endelea naye huyu.
Alafu kuna huyu hapa huyu karibu kusilimu, lakini ndio hivyo tena bado kidogo tu.
Karibu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu, mimi mgeni hapa, nimevaa hii leo, inaitwa Mungu usinione. Habari gani ndugu yangu?
Nzuri sana, lakini Mungu anaweza kukuona hata kama umfunika.
Unajua nimetumia hilo neno kwa sababu ndio inatumika na vijana.
Wakorintho wa kwanza 11
Hatuko hapa kushindana kwa aya.
anasema kuhusu kufunika kichwa.
Nasema hatushindani kwa aya.
Haya basi, tupe mistari.
Mistari gani sasa unataka?
Si uko mgeni, maana wajua.
Tupatie Muhammad. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Nafikiri ni vizuri nijitambulishe kwenu kwa sababu nimeambiwa mimi ndio mhubiri mkubwa sana, naheshimika sana. Wala ila mimi si chochote si lolote. Kwa jina tu naitwa Nassor Hamisi Ali. Kitambulisho cha Kenya kikawa kifupi kwa sababu haiwezi kuwekwa majina mengi, lakini kwa majina naitwa Nasoro Hamisi Ali Bilali Kozi Mwanandanda Kulala Njaa Upenda Vangu Walumo na Bajii. Haya ndio majina yangu. Kwa hiyo hawa tumeshakutana nao mara nyingi tu, siku hizi tumeachia vijana, sababu hawa tatizo lao moja tu, wakishaingia pale wao wanataka kutoa maandiko mengi na nyimbo nyingi, kwa sababu zamani tulikuwa nao huko. Sasa kuna nyimbo yao moja walikuwa wanapenda sana kuimba, nasema kama ni wewe ungeliambiwa utoe mwana wako wa pekee asulubiwe sababu ya watu, ungesemaje? Kweli Yesu ni mkombozi na tena ana huruma nyingi. Haya ndiyo mambo wanayofanya, lakini ikifika katika maandiko huwa sana hawako steady sana, lakini wana maneno mengi tu, kwa maneno huwawezi. Bwana Mazinge, nani alisema Yesu Mungu? Huyo hapo, hebu mpe kidogo. Huyo aliyosema Yesu Mungu, huyo.
Shehe, ni mimi nimesema kwa mujibu wa maandiko, na nimejaribu kuelimisha walimu wako, lakini kidogo naona wana shida kuelewa.
Ulisema Yesu Mungu yapi? Nitolee andiko moja na mimi nikupe moja.
Sasa nikitoa yangu utaikubali?
Si imeandikwa kwenye Biblia, mkusanyiko wa vitabu.
Ndio, kusanyika vitabu. Sasa ndugu yangu, Biblia ni mafumbo, na ndo nikatoa moja hapa katika 14:6 ikiteremka chini, Yesu anajielezea kwa njia ndefu. Ningeomba isomwe tena, maana ilikuwa imefikisha Mazinge na hakujibu.
Mohamed, wapata tabu sana.
Haya, isome.
Isomwe tena na ndugu, msomee hiyo 14:6 alafu teremke chini.
Naam.
14:6 nasema hivi. Basi Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Asema nitulie hapo.
Shehe, katika 14:6 Yesu anasema, maana Biblia ni mafumbo, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba Maana yake Mungu, mtu haji kwa Mungu ila kwa njia ya mimi. Inashuka kuendelea, maana alikuwa anapinga watu.
Tusitoe maandiko mengi.
Nimesema 14 shehe, niruhusu tafadhali.
Nasema naam. Ona, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ndio msimamo.
Unapotoa andiko moja, inasemekana kila andiko kwenye Biblia ni pumzi ya nani?
Ndio. Ndio. Ya Mungu.
Yafaa kwa nini?
Kwa kuaminiwa kwa mafundisho.
Sasa kwa sababu umeitoa hiyo, tuiamini hiyo kwanza.
Ndio. Alafu tushuke.
Tuiamini kwanza, tuifanyie kazi.
Haya sawa.
Inasemekana Yesu anasema yeye ndiyo nini?
Ndiye njia, kweli na uzima. Mtu
Tulia. Njia, kweli na uzima.
ndio kwa Mungu yeye.
Mtu haendi kwa nani ila kupitia kwa nani? Kwa hiyo kuna nani na nani?
Hapo inamaanisha, so umeniuliza swali.
Tulia kwanza, ngoja kidogo. Mtu haendi kwa Baba ila kwa njia ya nani?
Mimi.
Kwa hiyo kuna yeye na nani?
Hapo inamaanisha kuna Mungu kando na Yesu kando.
Salamu alaikum.
Sasa maana yake nini?
Basi tumeshamaliza.
Haujamaliza shehe.
Kuna Mungu kando na Yesu. Takbir.
Hii ni uoga shehe.
Wala si uoga. Angalia sasa.
Haya sawa, nakuruhusu.
Angalieni watu hao. Yeye mwenyewe ndio katoa andiko. Nimesema andiko hilo tulifanyie kazi. Anasema mtu haendi kwa Mungu ila kwa njia ya nani? Kwa hiyo kuna yeye na nani? Salamu alaikum. Najua sijazoea kupiga kelele.
Haya, unaruhusiwa shehe, unaruhusiwa. Unaruhusiwa.
Sasa na mimi natoa langu moja.
Sasa sitaiamini.
Nasema yeye yako nimeiamini.
Ikiwa yangu imekataa, sitaamini yako.
Mtu haendi kwa Baba ila kwa njia ya nani? Kwa hiyo kuna Yesu na nani?
Yesu ndiyo Mungu shehe.
Kutokamana na hilo andiko angesema mtu haji kwangu mimi ila kwa njia yangu mimi, lakini anasema mtu haendi kwa
Mbona umekataa kusonga chini uelewe andiko, unakatalia hapo shehe?
mpe huyo, mpe huyo. Jamani, andiko aliyotoa nani?
Yeye mwenyewe.
Si ametoa andiko? Mimi nimesema tufanyie kazi andiko lake. Sasa ameona andiko limekuwa gumu, anataka tusonge chini. Yohana 3:16.
3 inasema Yohana 3:16 kwa wale wanaoandika, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
16. Ndiyo. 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 Bali hilo ndio andiko langu sasa. Mpe. Hilo ndio langu.
Ni haki.
Mungu aliupenda akamtoa nani?
Ulimwengu unakubali ana mwana?
Nasema hivi, akamtoa nani?
Unakubali ana mwana?
Mimi nimetoa andiko.
Ndio.
Nimetoa haya.
Andiko.
Anasema Mungu aliupenda nini?
Ana mwana. Ulimwengu mwanawe, unakubali?
Akamtoa nani? Kwa hiyo kuna nani na nani?
Kuna Mungu na mwanawe, unakubali?
Takbir.
Allahu Akbar.
Mpe huyu sasa. Unajua hao watu wanafikiria neno mwana lina maana kubwa sana. Walai mwana halina maana. Mwana ni kama vile mimi hapa nimesimama, mimi ni mwanajeshi. Je, baba yangu jeshi? Nikiwa mimi mwana michezo, baba yangu michezo. Nikiwa mimi mwanasiasa, baba yangu siasa. Kwa hiyo mwana halina maana yoyote ya msingi. Hata kuna watu wameitwa wana wa Ibilisi. Tulia wewe, tulia. Kwa hiyo hapa nimetoa hilo andiko ambalo wanalitumia wenyewe. Inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo kuna Mungu aliupenda akamtoa mwanaye. Kwa hiyo kuna Mungu na nani? Na huyo mwingine. Lakini Mungu yuko peke yake. Ndiyo maana Nabii Isa au Bwana Yesu alikuwa akimwabudu Mungu huyo peke yake. Yohana 20:17. Hiyo yangu ya kumalizia kwa sababu 20:17.
Yohana 20:17 akajibu akasema,
Naam. Ndiyo.
enenda kwa ndugu zangu kawaambie. Akasema usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu.
Yesu taratibu. Yesu anasema usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Nenda,
Lakini enenda, enenda, enenda kwa ndugu zangu ukawaambie.
tulia, tulia, tulia. Anasema nenda kwa ndugu zangu ukawaambie. Ndugu za Yesu si watu wengine, ni Waislamu, kwa sababu Waislamu wote ndugu. Hakuna Mkristo anaweza kuwa ndugu ya Yesu. Nenda kwa ndugu zangu ukawaambie. Ukawaambiaje?
Ninapaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Na ndiyo kwa nani? Sasa haya ndiyo maneno aliyozungumza Yesu. Yesu anasema nakwenda kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Ninakwenda kwa Mungu wangu naye Mungu wenu. Lakini hawa wanasema Yesu, wewe unatudanganya, wewe ndio Mungu. Magonjwa makubwa hayo. Ili kuweza kumalizia, namalizia mwalimu wangu, namalizia hapa.
Naam.
Namalizia hapa. Kuna nyimbo moja Wakristo walikuwa wanaipenda sana, wanasema wao wameumbwa, yaani wao ni watoto wa Mungu. Lakini kuna bwana mmoja alikuwa mwimbaji,